The use of past perfect continuous tense. Matumizi ya wakati uliopita timilifu unaoendelea. The use of past perfect continuous tense. Matumizi ya wakati uliopita timilifu unaoendelea. Used for an action that began before a certain point in the past and continued up to that time. Hutumika kwa kitendo kilichoanza kabla ya muda fulani katika wakati uliopita na kuendelea mpaka muda huo. Used for an action that began before a certain point in the past and continued up to that time. Hutumika kwa kitendo kilichoanza kabla ya muda fulani katika wakati uliopita na kuendelea mpaka muda huo. Example, mfano. Example, mfano. At that time, he had been writing a novel for 2 months. Kwa wakati huo alikuwa ameanza kuandika riwaya kwa miezi miwili. At that time, he had been writing a novel for 2 months. Kwa wakati huo alikuwa ameanza kuandika riwaya kwa miezi miwili. 1. Sanga Baraka came to the church in 1995. Mr. Mbenjile had already been preaching for 10 years. Wakati Sanga Baraka alikuja kanisani mwaka 1995, Bwana Mbenjile alikuwa tayari ameanza kuhubiri kwa muda wa miaka 10. When Sanga Baraka came to the church in 1995, Mr. Mbenjile had already been preaching for 10 years. Wakati Sanga Baraka alikuja kanisani mwaka 1995, Bwana Mbenjile alikuwa tayari ameanza kuhubiri kwa muda wa miaka 10. Dear student, don't miss the next session. This lesson is continuing. Usikose kipindi kinachofuata. Somo hili linaendelea. But also don't forget to subscribe to this channel. Pia usisahau kusubscribe channel hii. Thank you.